Wananchi wanajua thamani ya kujiandikisha ili kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa mimi niwashukuru sana, lakini niendelee kuwaomba. Leo ndo tumeanza rasmi zoezi la kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura. Zoezi hili litaendelea mpaka tarehe 20 mwezi huu. Tunaporudi majumbani, tukawahamasishe vijana wetu, wapendwa wetu, majirani zetu, marafiki zetu waje kujiandikisha, kama ambavyo amezungumza afisa uchaguzi kwamba zoezi linaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hata wale ambao wanatoka kutafuta riziki zao bado wanapata fursa ya kuja kujiandikisha. Vituo vitakuwa viko wazi kama ambavyo mnaviona, lakini tusiishie kujiandikisha. Baada ya kujiandikisha, tutakapomaliza zoezi hili, tuhakikishe kila aliyejiandikisha anaitumia haki yake kwa kupiga kura kumchagua kiongozi anayemtaka, au sio jamani? Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na niwatakie majukumu mema. Naamini kwamba wengi wetu hapa tuna majukumu yetu ya kila siku. Tusiendelee kuwekana hapa, twende tukatafute riziki zetu. Kibugumo oye! Kujiandikisha oye! Nawashukuru sana sana sana, asanteni sana.
Mara nyingi tumekuwa tunapata changamoto kubwa sana kwa wananchi wengi kujitokeza siku za mwisho, lakini nimefurahi kwamba leo angalau tumepata watu wengi kwa mara ya kwanza wamejitokeza, lakini tuwaombe na wengine wote ambao bado hawajafika waweze kuendelea kufika katika vituo vyetu vyote ambavyo tumeweza kuvifungua. Na sisi tuna vituo maeneo mengi, kwa hiyo wajitahidi, na tumejitahidi sana kuweka katika kila eneo la karibu na watu wanapoishi na kwenye majengo ya umma. Kwa hiyo niombe tu kwamba na nitoe wito kwamba wasiwe na mashaka yoyote, wafike katika maeneo ambayo yameteuliwa kama vituo vya kujiandikisha, kwa sababu tayari vifaa vyote vipo. Serikali imetekeleza wajibu wake vizuri sana kuhakikisha kwamba vifaa vinakuwepo, maandalizi yamefanyika vizuri, na jana tumepita vituo vyote kujiridhisha kuhusiana na maandalizi. Maandalizi kote yamekwenda vizuri, hakuna eneo ambalo lina changamoto yoyote kuhusiana na vifaa.
Kwa jina naitwa Sema Kitwana Bunduki. Watu tujitokeze wengi katika kujiandikisha na mtaa wetu uko vizuri. Tunaomba watu wote tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufanikisha zoezi hili.
Leo tarehe 11 tumeanza na zoezi la uandikishaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wanajitokeza kwa wingi. Nadhani zoezi letu tutafanikishwa na litaenda vizuri.
Mimi tayari nimeshajiandikisha, zoezi ni zuri, jepesi, halisumbui. Dakika 2 tu ushamaliza, unaendelea na shughuli nyingine. Kwa zoezi nimelipenda. Na washauri wananchi wenzangu wawahi kujiandikisha mapema. Manake zoezi lenyewe ni la siku 10, kwa hiyo wajiandikishe mapema ili wapate haki zao za msingi za kupiga kura.